Haya bwana, maisha yana kigeugeu, kigeugeu. Yaani wenyewe wanasema dunia ada, ulimwengu shujaa. Sasa mbona huu ulimwengu mimi sijawahi kuona ukiingia vitani kama ulimwengu ni shujaa? Ulingoni watu kule wanaingia, wanapigana, wanafanya nini? Ulimwengu wako umetulia tu na huo ulimwengu ni shujaa. Ah, sasa hapa cha kufanya. Mwanangu mburushi kashaenda shule. Mimi hapa kazi yangu ni oshe vyombo fasta fasta, niingie zangu jikoni niandae masokorodinyo. Akija tayari insha vifyeleda vyote. Baba nina njaa, namwambia mimi mwenyewe sijala. Nenda kule kwa lile danga langu, sijui mama yako nani katafuta chakula. Kumbe nishashiba zangu hapo. Ah, kuwa baba ni raha. Aya. Mimi naone hey. Ah, mwanangu huyo, baba huyo, mwanangu mzuri, handsome wa kijiji, one and only one, kijiji kizima mwanangu ndo handsome. Ih, na mwenyewe anakubali sura yake hiyo ilivyotulia mwanangu. Ih! Haya baba, sawa. Ah. Hiki nini?
Ha?
Hiki nini?
Bagi.
Ba.
Bagi.
Bagi. Ah, sawa ba. Ba. Na socks nilizokununulia jana ziko wapi? Socks nilizokununulia jana ziko wapi? Socks hazijamaliza hata wiki. Hazijamaliza hata wiki socks nimenunua kwa pesa yangu, ziko wapi socks? Ah, sio kwani sioni socks ziko wapi? Kwani sioni, uoni kama hauna socks? Nakuuliza ziko wapi socks? Usiniletee upuuzi. Hujui hizo socks nilifanya nini nikazipata? Socks ziko wapi? Nakuuliza socks ziko wapi?
Mwalimu achukua.
Mwalimu amechukua. Wewe mjinga nini wewe? Usinitafutie kesi wewe mtoto. Unajua bei ya socks wewe? Wewe unajua bei ya socks? Wewe unajua hizo socks nilifanya nini mpaka nikapata hizo socks? Unanisikia? Hizo socks unajua mimi nilifanya nini mpaka nikapata hizo socks?
Very
Sasa nataka very handful eh? Sasa hiyo very handful inauma baba. Sawa? Hiyo very handful unayosema wewe inauma. Hiyo very handful ndio itumie wewe kunitolea socks hapo hapo kwenye hauna socks. Sijui utafanya papa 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 zimepotea papa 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 zimetokea kizombi zombi utafanya wewe sasa. Sasa hivi tena. Kwa mguu wako nione socks sasa hivi mwanangu. Si very handful wewe. Antolee socks. Haya. Toa socks hapo. Toa socks. Toa socks hapo. Toa socks hapo. Wewe mtoto usinipande kichwa. Usinipande kichwa, toa socks hapo.
Kuna mwalimu.
Mwalimu eh? Na nikuulize. Jamani. Wewe mtoto mbona unakuwa kero? Mimi unajua asubuhi nimetoka hapa na wewe, si ndio? Nimekusindikiza umeenda shule, eh? Nimerudi hata sijamaliza dakika ngapi tena nimekaa hapa na kuona tena. Unajua nimetumia nguvu zangu. Mimi situmii petroli, sio gari mimi. Natumia nguvu. Chakula changu chote cha usiku kiporo kizima kimetoka. Sasa hivi nakuona nyumbani umefuata nini hapa?
Ha?
Umefuata nini hapa nyumbani? Si nimekusindikiza shule. Hujakula? Mwalimu ana nini?
Mwalimu anituma.
Haya, mwalimu angutuma nini?
Mwalimu amesema.
Amesemaje?
Amesema.
Mwalimu amesema nini?
Basari haikufika.
Basari haikufika. Kwa babako muongo sasa. Ami babako muongo. Ami muongo. Muongo mimi, si ndio mimi muongo?
Aha.
Babako mimi muongo.
Hapo.
Babako mimi muongo. Ndio wale watu ukasikia uongo uongo uongo, mimi nimo sasa. Mimi babako muongo. Ah, muongo. Mimi babako mjinga sana. Kwa hiyo nikwambia babako umenitusi sasa, si ndio? Ah, unanitusi? Unanitusi babako. Nitakutolea radhi.
Jamani huyu.
Nyie huyu nini? Sasa mimi nilikwambia basari imekuja, unaniambia mwalimu amesema basari haikufika, ndio kusema nini sasa?
Alikuwa mwalimu amesema.
Amesemaje?
Ukamwambie Abdulsamad.
Abdulsamad. Abdulsamad ndo nani? Mimi najua na Abdulsamad wapi na wapi? Mimi naukuona Abdulsamad.
We tangu ulipo. Unajua nyinyi watoto wa siku hizi mnajifanya sijui hamuelewi wala nini. We tangu ulipozaliwa Abdulsamad ashakuletea unga hapa.
Lakini ulisema
Usinikatishe maneno mimi. Abdulsamad ashakuletea unga. Kitoweo. Hizo socks ndizonunua Abdulsamad amechangia pesa. Ai, sio lakini, sitaki lakini. Abdulsamad ashachangia pesa. Hiyo bagi kununua mimi ametia pesa yake. Tai hii unavyoiona mimi nimetoa pesa yangu, Abdulsamad ametoa pesa yake. Mbona nitaja Abdulsamad mimi mjinga nikwambia basi limeingia.
Si mjomba, ulisema ni mjomba eh.
Nani?
Ulisema ni uncle, ulisema
Ndugu yangu mimi na Abdulsamad yangu wapi na wapi? Ningekufa na njaa hapa. Sasa mimi nilikwambia lini Abdulsamad, hebu nielezee yani ukoo ni mpangaje wa Abdulsamad na mimi? Abdulsamad na mimi tunahusiana vipi? Nipangie ukoo.
Ukasema ni mtoto wa shangazi yako, mmezaliwa tumbo moja.
Ni mtoto wa shangazi yangu, nimezaliwa tumbo moja. Inawezekana hiyo mwanangu. Sasa mtoto wa mjomba umezaliwa naye tumbo moja ndo anakuwa anko wako wewe. Oh, sasa mwanangu wewe inaonekana unashika sana shule. Hivi shuleni unashika namba ngapi?
Sasa naongoza mimi.
Unaongoza kuanzia mbele ama kuanzia huku nyuma?
Kwa mimi ndo na ile namba kubwa 37.
Kwa hiyo sasa wewe class mko wangapi? Kuanzia 1 mpaka 36 ama 37?
6.
36. Kwa hiyo kuanzia namba 1 mpaka 36 wewe unashikilia namba kubwa, wewe ndio unakuwa namba 36. Mwanangu wewe una akili, yaani namba zile ndogo ndogo umewachia wenzako, wewe umeshika namba 36. Ongea mwanangu. Wewe tinga ni ujue unakaa mkia ndo unasema unaongoza. Ujue ndo mkia huo. Sasa sikia wewe. Wewe. Mimi naharibu pesa yangu, wewe unasema unashika namba 36. Sasa mimi nilikuwa na process ya kuja shuleni kwenu kwa ajili ya kuja kushughulika hizo mambo na basari. Lakini kwa kuwa ushasema basari haijatoka, lazima kuna kitu kitakukuta leo. Nipe bagi. Nipe bagi. Nipe bagi, inua vizuri bagi kama umekula bana. Hujakula asubuhi?
Maajabu, hujawahi nipokea wewe.
Naanza leo. Mimi nataka nikupokee mwanangu, sura ya nakupenda mwanangu wewe. Asante, nipe na tai hiyo. Tai, mwanangu nakupokea. Toto. Mtoto mmoja tu kama mbegu yani. Sasa hii tai unaivutia wapi huko? Umefungiwa nini tai mpaka unafanya hujui kufungua tai? Fungua vizuri hiyo tai. Kuanzia nasari mpaka hapa na kuvisha tai bado hujajua kufunga tai na kufungua, mpumbavu. Unafungiwa na watu nini hizi tai huko shule? Sasa sikia. Haya. Chukua huu mtungi songesha hapo. Kaa hapo. Kaa chini.
Sisi ndo mkubwa keti.
Mimi ndo mkubwa, sitaki heshima hizo zilianza lini za kunipa kiti. Ya mwanangu, kaa bana. Mbona pokupigwe?
Sisi ndo mkubwa.
Kaa hapo. Ndo mkubwa unajifanya unaniheshimu nikae. Mimi sitakubembeleza bembeleza na kuchombeza. Hebu vuta ibeseni. Vuta ibeseni. Umeshavuta beseni? Chukua hii sufuria. Hiyo container na hizo sahani umeachia nani? Vuta weka hapo. Wewe nitakupasua, usiniangalie hivyo mimi. Ya budu nitakupiga kibadanchi. Hujakaa sawa kisukusuku. Hujakaa sawa kipepsi. Yaani mimi nakuvunja vunja wewe. Unanijua babako nilivyosomea karate. Kama umesahau mimi nilisomea karate. Chukua na hizo sahani zingine na container. Songesha. Sasa sikia nikwambie good boy, handsome wa kijiji. Kwa kuwa wenyewe wanasema asiyesikia la mkuu huota tende. Huota tende hiyo inaingiliana kweli. Jamani, usiposikia la mkuu utachezea mabamfu. Sasa kabla sijakupiga mabamfu, osha hivyo vyombo. Ukimaliza huko ndani kutaka kudekiwa huko. Akubwa ndogo. Unasema nini? Oh, unapiga miayo. Nikadhani unanikaidi mwanangu mzuri, niseme ulianza lini tabia kukaidi babako. Sawa. Kwa hiyo ukimaliza kupiga deki, si ushamaliza kuosha vyombo, ni process hiyo tunaunganisha. The bond of work. Bond of work. Hiyo ni hydrogen hiyo eh?
Nitrogen.
Kwa hiyo ni bond of work, kwa hiyo ni muunganiko wa kazi. Oh, ukiosha vyombo, ukipiga deki, kuna nguo zataka kufuliwa.
We.
Unanikaidi?
Ah, bado miayo inaendelea eh? Katika hali endelevu hiyo.
Ah, mwanangu upendi kunikaidi na kupenda. Ah, sawa.
Kwa ukimaliza kuosha vyombo, umedeki, umeosha nguo, tafadhali nimeomba na hapo ndani hapo ukiangalia hivi panajipanya limekufa hilo. Ulifagie fagie na mimi. Ah, kwa heri. Sawa mwanangu mzuri.
Osha vyombo mwanangu mzuri. Handsome. Kuwa kaiye container unaiosha.
Fanya kazi eh?
Miayo inaendelea.
Miayo, miayo eh? Vunja. Vunja baba, si unajua bei yake, vunja. Vunja. Wewe mjinga nini? Umeweka jitubo tu hapa ndani hakuna kazi unayofanya. Alafu ukiambiwa fanya hivi, utashangaa feri wewe na kuuza huko wauni watembee na wewe.